Waziri wa Usalama wa Taifa Kithure Kindiki na Wakenya kwa jumla watafahamu mbivu na mbichi hapo kesho iwapo mahakama itakubaliana na serikali kwa ombi lao la kuapisha Kindiki kuwa naibu rais baada ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua. Na kama mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anavyotuarifu, macho yote pia yatakuwa mahakamani hapo kesho kwa kesi iliyowasilishwa kwa Mahakama Kuu dhidi ya majaji walioteuliwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kuona iwapo wataendelea kusikiza kesi hiyo au la.
Baada ya kuanzisha mapambano makali ya kisheria kusitisha kuapishwa kwa waziri Profesa Kithure Kindiki kuapishwa afisini, Gachagua kesho alasiri atajua iwapo atashinda kesi yake ya kwanza ya kisheria ya kumzuia Kindiki kumrithi. Kwa takriban wiki 2 sasa, Kindiki amekuwa akisubiri kukalia rasmi kiti hicho kinachomezewa mate baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha chaguo la Rais William Ruto. Baada ya saa kadhaa za kusikiliza maombi dhidi ya majimbo ya kuondoa amri za kihafidhini dhidi ya kuapishwa kwa mgombea wa nafasi ya naibu rais kwa sababu kuna nafasi wazi, majaji watatu watafanya uamuzi Alhamisi alasiri kama anaweza kuchukua mikoba au la. Katika hoja yao, mawakili wa Gachagua waliisihi mahakama kutoruhusu Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua kwani ombi lao litatolewa kama zoezi la kitaaluma.
But in fairness to me as counsel and other counsel on this bench, I will certainly be seeking to persuade my client to appeal.
Na baada ya kutorithishwa kwake na kuhusishwa kwa majaji na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kusikiza na kubaini kesi yake ya kuondolewa mashtaka, Gachagua kesho pia atajua iwapo majaji hao wakiongozwa na Jaji Eric Ogola wataendelea kusikiza kesi yake au la. Gachagua wiki jana hakurithishwa na uamuzi wa mahakama kuu kuhusu mamlaka ya Mwilu kuhusisha jopo la majaji kuamua kesi hizo na kuhamia mahakama ya rufaa ili kusimamisha benchi kusikiza kesi yake. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.